Wanafunzi wa vyuo vikuu wameonywa tabia ya kuishi kinyume miongoni mwao, kwani kufanya hivyo ni kukiuka maadili ya dini hapa nchini. Askofu Mkuu wa Kanisa Katoliki Jimbo Kuu la Arusha, Isaac Amani, ametoa onyo hilo wakati wa mkesha wa sikukuu ya Krismas kwenye Kanisa Kuu la Kiaskofu jimboni humo. Amesema baadhi ya wanafunzi wa vyuo wamekuwa wakiishi kinyume na wanafunzi wenzao, kinyume cha maadili ya dini na sheria ya ndoa. Askofu huyo amebainisha kuwa kwa muda mrefu wanafunzi hao wamekuwa wakistarehe na wakati mwingine kutoa mimba wanazopata wakati wakijua wazi kufanya hivyo ni kosa kisheria na kidini. Amesema ili kukomesha hilo, jamii inapaswa kukemea kwa faida ya nchi. Namnukuu, maisha haya ya unyumba ya miaka 3 hadi 4 yamekuwa yakichukuliwa kama ya kawaida. Wanaishi chumba kimoja na kitanda kimoja na wakishamaliza mahafali wanaachana. Tabia hiyo si nzuri. Ndoa ni taasisi ambayo Mungu ameiweka kwa makusudi. Ni usalama wa maisha ya wawili na taratibu za kuishi kwa mkataba na maagano yanayochangizwa na sheria na taratibu za dini. Amesema maisha ya kuishi kama mume na mke na kutoa mimba kwa wanawake baadaye yanaweza kuwasumbua kupata ujauzito muda wa kuolewa kisheria unapofika, kutokana na uwezekano wa kudhuru vizazi vyao. Amesema siku ya kuzaliwa kwa Yesu Kristo ni mfano wa kuigwa na wanajamii wote ambao mwisho wa siku wataishi kwenye ndoa, na kuwataka kutengeneza familia zinazofanana na familia ya Yesu, yaani Maria na Yosefu. Vile vile Askofu Amani amesema familia ambazo zimekosa maadili na kuwa na ukatili kwa watoto zimekuwa chanzo kwa ongezeko la watoto wa mitaani. Amewataka wanandoa kuwalea watoto katika malezi bora katika njia ya upole na upendo na kuacha kuzaa watoto nje ya ndoa ambao wanashindwa kuwaingiza kwenye familia, hali ambayo inachangia kuongezeka kwa watoto wa mitaani.